Umeuza ufuta umepata 2,400,000 unakula ugali na lende. Mungu ananitaka bahili. Albahil wadu Allah wa rasulihi. Bahili yoyote adui ya Mungu na mtume wake. Adui ya Mungu pepo anaipata. Mtu alikuwa ananirekodi yule simjui, sifahamu. Ila baada ya kuona kile kipande nakumbuka ilikuwa Somanga. Tulikuwa kwenye msiba tunazika, tumemaliza kuzika, kwa hiyo tunajadili mambo yetu ya kibinadamu ya kuelimishana, kwa sababu tulikuwa watu zaidi ya 300, 400, 500 pale. Sasa kwa umri wangu mara nyingi sana huwa napenda kueleza vitu ambavyo mtu akitoka nazo pale apate faida. Sipendi kueleza vitu ambavyo mtu akitoka pale atapata hasara. Umenielewa si?
Ndio. Okay.
Kwa hiyo nikawa natoa nasaha kwamba ndugu zangu, punde tunapopata riziki ya fedha, fedha hii karatasi au noti, ukiitia mfukoni ujue ni riziki ambayo Mungu kakupa. Makusudi ya Mungu kukupa wewe riziki, kwanza ule ndani ya tumbo, kisha mshukuru Mungu kwa dini yako, kwa imani yako. Lakini punde unapokuwa na pesa, sasa kwa mazingira ya Kilwa, sisi watu wa Kilwa hela tunapataga kwa msimu. Msimu wa korosho hela na ndoa zinakuwa nyingi. Msimu wa ufuta pesa na ndoa zinakuwa nyingi. Lakini na talaka pia zinapatikana sana. Tatizo pesa ya ufuta au huwa inaweza ikaanzisha migogoro hiyo. Sisi wanaume tunapomiliki pesa ya ufuta ambayo tulilima na wake zetu pamoja, basi tukiitumia nyumbani na familia zetu inakuwa vizuri zaidi. Sasa mboga ya mwisho Kilwa lende. Chakula cha mwisho ugali ni unga wa sembe unachangana na makana ya mtama au mahindi. Kwa watu wa Kilwa wanajua, unatwanga pamoja, unapika ule ugali. Mboga inakuwa ule mlenda kwa sababu hauuzwi. Hayo mambo unafanya kwenye mfuko wako na 2,500,000 umetoka kuuza ufuta sokoni. Ufuta ule walipanda watoto na wewe. Alipanda mkeo na wewe. Mlilima mkeo na wewe. Tena kwa kumwamsha asubuhi kwamba mama, muda wa shamba tayari. Lakini kwenye mauzo hisabu ya hela unarudi nayo wewe. Sasa natoa nasaha kwamba ile pesa tukishaipata tununue vitu vya chakula vizuri na watoto wetu. Badala ya kuona kwamba watoto aje tu aende shule bila kutafuna chochote. Anatoka mtoto asubuhi na njaa nyumbani, anaenda shule. Kenda kule matokeo yake somo la sayansi inataka akili itulie. Lakini baba yake mzazi nyumbani ana kitu. Ni kweli sisi maskini, lakini si wa kiwango hiko. Lakini haya mambo yapo. Na mimi mwenyewe nayaona au nimeyaona kwa sababu ndo naishi nayo. Kwa hiyo hawezi kunipinga mtu kwamba labda naongea kwa kuchekesha au kufurahisha watu. No, tupunguze mfumo wa kutokuwapa watoto nafasi kubwa kwenye matumizi ya chakula, kwa sababu pesa ni riziki ambayo Mungu anakupa kwa sababu ya kutengeneza uhai wako. Mungu akisha kunyima riziki tu na uhai umekwisha. Lakini kama wewe pepo yako kuswali tu, akikwamba mtu 200 unamaliza mitume, wallahi wa billahi sina senti 10 baba.
Laki ipo mfukoni.
Umeuza ufuta umepata 2,400,000 unakula ugali na lende. Mungu ananitaka bahili. Albahil wadu Allah wa rasulihi. Bahili yoyote adui ya Mungu na mtume wake. Adui ya Mungu pepo anaipata.
Abati.
Una 2,400,000 unakwenda kuchukua lende na makana. Walisha watoto. Wewe mwenyewe unakwenda kufumulia misupu soko.
Tayari hapo.
Kwa jina mimi naitwa Mzee Shaweji Mohamed Kimbwembwe. Kwa wastani uchaguzi nimeuona kwa macho, umefanyika na kiongozi tumepata.
Ndio.
Ni
Tutizamane huko, tutizamane, unitazame mimi usitizame kamera.
lazima nitoe shukurani za dhati sana.
Yeah.
Mungu namshukuru, lakini wapiga kura na washukuru, vyombo vya usalama na washukuru, watu wa habari na washukuru kwa jinsi ya hali ilivyojionyesha tukiwa ndani ya ukumbi wa kupiga kura.
Ndio. Ndio.
Nazungumzia tukiwa ndani ya ukumbi na matokeo ya ndani ya ukumbi. Namshukuru Mungu sana na wapiga kura na wote ambao walishiriki kwa namna moja au nyingine tukiwa eneo la ndani ya kupiga kura na matokeo yake na mfumo wa matokeo, kwa sababu ulikuwa open, yani wazi zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo hata mpigaji kura ameona kwamba kura yake imehesabiwa vizuri na ndimo ilimofika. Hapa kutokea migongano pale pale, mizozano pale pale, fujo. Tendo lile limeonyesha ukomavu wa uchaguzi ndani ya jengo la uchaguzi wenyewe.
Okay. Na sasa.
Mimi na saa zangu kwa wote ambao tumewapa dhamana ya uongozi, tunawapima utendaji wao, uwajibikaji wao, utekelezaji wa majukumu yao. Niseme tu kwa sasa siwezi kumsifu mtu yoyote kwa sababu uzuri wao hatutaki kuusikia, tunataka tuuone. Kwa mfano, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kilwa ndiyo mwenye dhamana ya wilaya ya Kilwa katika kila sekta. Tunataka ulinzi uimarike zaidi, changamoto za ulinzi zitatuliwe kama zipo, ili askari polisi waweze kutekeleza majukumu yao vizuri, yeye akiwa anaona. Lakini TANROADS, rais anaweza kuleta hela. Kwa mfano kama mwaka huu imekuja mabilioni na mabilioni ambayo hajaletwa hata mwaka mmoja katika wilaya ya Kilwa. Mwaka huu imekuja, mwenyekiti wa chama anatakiwa ajue bilioni zile zimetumika kwa barabara gani, yenye urefu gani, ya kilomita ngapi, kwa mkataba gani. Lakini tunakuja TANESCO tuone kwamba umeme katika wilaya ya Kilwa hatuna. Yeye anawajibika kwenda kwa meneja wa TANESCO na hata waziri kwamba mheshimiwa waziri, tatizo gani na Njilinji umeme wake, tatizo nini? Tatizo majenereta shilingi ngapi? Kiasi kadhaa. Haya, songo songo huko kwenye gesi kuna nini? Kwa hiyo mfano tu nimetoa mwenyekiti, wajibu wake kuangalia majukumu yote yanayo, kwa sababu mwenyekiti wa chama haachi kitu, na sio cha wanachama wa Chama cha Mapinduzi, cha wananchi wa wilaya ya Kilwa.
Ya Kilwa.
Kwa hiyo gesi uwepo wake tuifahamu kupitia yeye, mabarabara tuyafahamu kupitia wewe, shule za msingi na sekondari zote miradi yake inapoletwa ikamilike, na msimamizi wa miradi hiyo yeye. Injinia anaweza kutolewa kazi muda wote akaenda Mbinga, mkurugenzi anaweza kupelekwa Singida, sijui umeelewa.
Ndio.
OCD anaweza kutolewa akapelekwa sehemu nyingine akaendelea na majukumu mengine, lakini mwenyekiti wa chama wilaya yuko hapa kwa ajili ya nani? Ya sisi.
Ndio.
Awe. Lakini wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa wajibu wao ni kwenda kupiga kura za kumchagua kiongozi wa chama kama tulivyochagua sisi kiongozi wa wilaya. Sijui umeelewa.
Ndio.
Bado tunarudi pale pale, tunamchagua mtu kwa uwajibikaji. Sasa wale ambao wapo kumpa nafasi inakuwa nyepesi zaidi, kwa sababu utampa nafasi. Kwa mfano tunasema bandari Kilwa tunayo, tumepata. Secondary school Dodomezi, sijui wapi masoko ipo. Somanga tumepata ndani ya uongozi. Tukiongeza muda, maana yake tutakuwa na vitu vingi zaidi. Sasa hawa wenzetu wa mkutano mkuu wa CCM Taifa wana dira ya maendeleo.
Okay.
Kwa hiyo nawashukuru sana. Lakini wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wilaya au kamati ya siasa ibaki katika wilaya kuangalia mambo yote yenye msingi, kushauriana na viongozi wetu, kushauriana na katibu wetu. Kwa mfano, bahati nzuri katibu wetu ni mtu wa kushaurika sana, ni mtu wa kuelekezeka sana, ni mtu wa kuambilika sana. Washirikiane nao vizuri ili tupate mabadiliko katika wilaya ya Kilwa, kwa sababu tuna deni ya kuibadilisha Kilwa, na mwenye kubadilisha Kilwa mwana Kilwa, uzalendo kwanza. Ndio maana Nyerere hakuuza almasi wala dhahabu wala bahari, aliwaachia wenye Kilwa, wenye Tanzania, na ndio matunda haya ambayo tunapata sisi. Nyerere angekuwa si mzalendo, angeuza mbuga zote, sisi tungekuwa hatwana tukwenda Afrika Kusini kuangalia tembo. Kwa hiyo kamati ya siasa wilaya iwe na uzalendo.